Imani chache kwa sababu ya mikate? Hamfahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano na wale elfu na mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Wala ile mikate 7 na wale 4,000 na makanda mangapi mliyaokota? Imekuwaje hamfahamu ya kuwa si kwa sababu ya mikate niliyowaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Angalia mstari wa 12, nasemaje? Nasemaje? Wakangamua, sema wakangamua. Ndipo wakafahamu. Biblia inasema wakafahamu. Wakafahamu ya nini? Ya kuwa hawakuambia kujilinda na chachu ya mikate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Naona maneno haya. Hebu sema bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Sema ndipo wakafahamu. Wengine hawasomi maana hawapo pamoja na sisi, labda wametusindikiza sisi. Lakini kama uko pamoja na sisi, soma maneno haya. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mikate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Maana yake mafundisho yao yalikuwa yanapotosha kweli ya Mungu. Kuna mafundisho ambayo usipoongozwa na Mungu utakwenda mahali, si kila mahali linalofundishwa nafikiri ndio fundisho la Mungu. Lingine ni fundisho la wanadamu. Na wengine wanashuka kuzimu, wanarudi duniani, ni watumishi rili wa shetani. Ndio maana Wakorinto wa pili anaeleza hivyo kwamba shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru, vivyo hivyo na watumishi wake. Kama anasema na watumishi wake, maana yake wako wanadamu waliojijoin na ufalme wa kuzimu. Sasa unapoenda tu, mradi unaenda, Roho wa Mungu aliletwa wa kazi gani ndani ya roho yako? Mungu alimleta roho hajui. Si angekuachia Biblia tu inatosha. Kwa nini Roho wa Mungu aache juu yako? Kwa nini ujazwe na Roho Mtakatifu halafu hutaki kumtumia? Halafu unataka kwenda kwa mazoea? Kama kuna kitu ambacho wana wa Israeli walilogwa, ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 2, sura hiyo nzima, unakuta wale watu walilogwa na roho ya kawaida. Wakawa wanafanya mambo ya kawaida kama tabia ya watu wa mashariki. Roho ya kawaida imeliua kanisa. Roho ya kawaida imemhamisha Mungu kujidhihirisha. Kwa sababu watu wanaona ni kawaida. Tutaenda kwenye ibada kama kawaida, tutahubiriwa kama kawaida. Wengine wameweka mifumo ya kibinadamu, hawamlilii Mungu. Ni makuhani wachache, na makuhani wengi wanaonisikia wanaelewa umuhimu wa kutafuta uso wa Mungu. Kama Mungu amekutenga, huwezi kuifanya kazi ya Mungu bila kukaa magotini pa Mungu, ili Mungu akwambie yapasayo kufanya kwa kondoo wake ama kwa huduma aliyokuitia. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoondoka wakati unayajua mapenzi ya Mungu, alafu hutaki akuongoze, hakika utakutana na chachu ya Mafarisayo na ya Masadukayo. Hiyo kazi yake itapunguza nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, na saa nyingine itaua vipawa, itaua karama, itaua huduma. Wangapi wananielewa? Ndio maana watu wengi sana wanaelewa maana ya madhabahu, lakini matokeo yake wanakwenda kujioverdose. Wanafikiri kwa namna hiyo, wakienda madhabahu hii, wakaenda na hapa, wakaenda na hapa, wanafikiri ndio Mungu atatokezea. Nataka nikwambie, utajilaani mwenyewe, utaharibikiwa mwenyewe, na utajua umeharibikia wapi, my friend. Utajua umechanganywa wapi. Ndio maana Bwana anataka nikuonye. Kuna baadhi ya watu wa namna hiyo hawaridhiki kwenye madhabahu mahali walipo, wanatembea hapa na pale pale. Kama Mungu anakuongoza namna hizi, okay, lakini kama sio Mungu, nakwambia hivi, itakuletea hatari. Mwishoni utakuja kuacha wokovu. Mwishoni utakuja kusema wokovu ni uongo.
Nani aliyekuambia wokovu ni uongo? Madhabahu hizo za Mafarisayo na za Masadukayo yatakupa mapooza. Maana kule unakuta na roho zilizokuwa zimeua huduma tayari na zina kuhani wake. Ukiingia, kazi mojawapo ni kuhakikisha mkamateni huyu. Ukikamatwa kwenye ulimwengu wa roho unaondolewa kile kipawa, unaondolewa ile nguvu. Ukiondoka, ukija kanisani, ukikaa namna hii, hata mtumishi akihubiri neno la kweli unaona kama ana makosa. Wewe kazi yako ni kutafuta makosa, kumbe kwa nini umeshaharibiwa? Ndio maana Yesu akawatahadharisha wanafunzi wake, asema jihadharini na mafundisho ya Mafarisayo na ya Masadukayo. Kwa nini awaambia namna hii na yeye alikuwa ni Mungu mkuu? Kwa nini awaambia namna hii na yeye alikuwa na uwezo wa kuamuru haya, hata hiyo roho iliyokaa ya mafundisho ikaondoka? Kumbuka, unafanya agano na Mungu kwa hiari, na unaweza ukaliacha agano la Mungu kwa hiari kwa njia ya mafundisho. Ndio maana mwanadamu kuokoka hamlazimishwi na Mungu, ila anatakiwa akubali kwamba njia ya uzima iko wapi, na anaweza akakataa akachagua njia ya mauti mwenyewe, na Mungu akamheshimu, lakini akijua itakuwa ole wake siku zinazokuja. Watu wa namna hiyo ni hatari sana, hawajui wanachokifanya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Laiti wangelijua, wangetembea na mafundisho ambayo mara nyingi, mfano kama hapa, kila wakati mafundisho yanapotoka kwa Mungu na yaachilie. Miezi michache Mungu aliniambia, laiti wangejua mahali ninapowaleta hao watu, wakayashika maneno ambayo unayawafundisha, maana ni maneno yangu, wakaondoka wakayafanyia kazi. Bwana akaniambia watu wengi sana wangeshavuka. Na mimi nataka nikwambia hata sasa, kama kila mtu anayekuja mahali hapa akamlilia Mungu na anajua mahali hapa atakutana na neno la Mungu, akayashika yale maneno akayatendea kazi, nataka nikwambia hakuna mtu atakayebaki jinsi alivyo. Haijalishi wamekuloga miaka mingapi. Shetani anachofanya akikutana na hapa pana moto, anapumbaza ufahamu wako, akupeleke mahali ambapo utakwenda kutiwa alama nyingine ya mapooza, chachu, uharibifu. Lengo lake ili usifikie kwenye ile hatima. Nataka niseme wote waliokuja hapa utafika kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Haleluya. Maana watu wengi ambao wamefika kwenye hatima zao wametoa na ushuhuda. Dada moja ambaye ni mwalimu tena ana degree yake ya sayansi, mwezi mmoja tu ametoa ushuhuda maana hapa zaidi ya miaka sijui 6 ni kichaa, amechanganyikiwa, hana mbele wala nyuma. Sijui kama leo amekuja kanisani. Yuko wapi? Yuko wapi? Yule unamuona anavyopendeza ile lirembo la mtu. Hebu njoo hapa dada. Hebu njoo dadangu. Unapendeza wewe. Kuja bwana. Mimi ndio kuhani wako. Napowaambia watu umependeza, sina wivu. Ndio mama. Nataka niwaulize kanisa, anapendeza apendezi? Unaposikiliza mafundisho yaliyo dhahiri, hakuna miujiza ya uongo. Ukishaponywa umeponywa milele. Imagine mtu kama huyu ni mwalimu, ana taaluma yake, ana degree ya science ambayo ni adimu sana tunavyotafuta Tanzania. Si ni sawa? Mtu amesoma, serikali ya nchi imemsomesha, iwe faida kwa watoto wetu. Ni sawa? Na ni bado kijana mdogo. Ni sawa, si sawa? Lakini wakampiga akawa kichaa miaka 6. Alafu anakuja mara moja hapa kwa Sumbe, anawekewa mikono, anafunguka. Alafu mpaka leo tangu amefunguka hakuna kitu kingine, anafanya kazi ya serikali. Sema amina kama unanielewa. Ni kwa nini? Si kwa sababu hajapelekwa madhabahu nyingi. Alipelekwa madhabahu nyingi. Alafu leo mkute mtu kama huyu ameshafunguliwa, alafu shetani akampeleka. Afadhali apelekwe kwenye madhabahu sahihi. Afadhali Mungu amsemeshe aende mahali ambapo Mungu yuko. Najua madhabahu ziko nyingi zilizo sahihi, lakini ziko nyingi pia zilizo hovyo ambazo zinatoka kuzimu. Mwanzo Mungu akaniambia niliwaita watumishi wote, niliwaita mimi. Asili Mimi niliwaita, lakini walipoacha kufuata maagizo yangu. Maana maagizo ya Mungu, ngoja nikwambie, Mungu anapokuita kama mtumishi, Mungu akimuita mtumishi yeyote, mtu Mungu akimuita kwa ajili ama la kusanyiko ama kwa huduma kubwa, aidha ya uimbaji, aidha ya kuona, aidha ya maombi kwenye kitaifa, aidha ya kuchunga kondoo, ama ya kuhubiri kama mwinjilisti, ama mitume, ama kufungua kanisa, ama semina, kukusanya makusanyiko. Mtu huyo akanifundisha akaniambia, ninapomwita mtu kitu cha kwanza nampitisha jangwani. Kabla sijamfikisha nchi ya ahadi, anapita kwanza jangwani. Somo la kwanza anakaa jangwani kwa miaka ambayo inategemea wito wa yule mtu na kiwango ambacho nimemwahidi yule mtu alitumikia, ama taifa, ama kijiji, ama kata, ama tarafa, ama mkoa. Maana kuna wachungaji wengine ama watumishi wengine unawasikia ndani ya kijiji, lakini kwenye kata hawasikiki. Wanasikika ndani ya kata, lakini kwa kweli kwenye wilaya hawasikiki. Wanasikika ndani ya wilaya, lakini mkoani hawafahamiki. Wanafahamika ndani ya mkoa, lakini kwa kweli kwenye taifa hawafahamiki. Wengine wanafahamika na taifa, lakini kimataifa hawafahamiki. Lakini wengine wanafahamika kwenye taifa na wanafahamika kimataifa. Elewa, hiyo ni kiwango cha juu sana. Na watu kama hao, nenda kakae nao waulize shule zao zilikuwaje. Shule zao walipitisha jangwani kwanza. Huwezi kupewa matendo ya miujiza kama hujafaulu mitihani yako. Asikiaye na afahamu. Sema amina kama unanielewa. Mkono wako ni kama mikono ya watu wengine tu. Mkono wako ni wa kibinadamu kama wanadamu wengine. Kinachofanya kinywa chako kitoe maneno ya uzima ni agano. Kinachofanya mkono wako unapotamka na unapoweka mikono watu wanabadilika, hata kama wamekaa miaka mingapi, ni agano. Na hilo agano, angalia huyo mtu alikwenda shule miaka mingapi. Sema amina. Wao unajua bwana, kuna taaluma zingine unakwenda kwenye chuo unasoma miaka miwili, watatu unaajiriwa. Kuna taaluma zingine unakaa miaka 7. Unanielewa? Inategemea taaluma yako Mungu aliyokuitia. Sema amina. Kwa hiyo watu wengi sasa, Mungu akaniambia wanapoitwa na Mungu, Mungu anataka waingie jangwani. Maana kwenye jangwa watajifunza kuomba. Kwenye jangwa watajifunza kunisikiliza sauti ya Mungu. Kwenye jangwa watajifunza kuwapa mana. Miujiza ni wale walioko jangwani, sio wale walioko kwenye nchi ya ahadi. Ukishafikishwa kwenye nchi ya ahadi, nitakwambia, ukishafikishwa kwenye nchi ya ahadi hautapewa miujiza. Unanielewa? Mungu anafungua fursa kwenye miujiza. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana kwenye miujiza ukienda nchi ya ahadi unakuta kule unaweza kulima ndizi, unaweza kulima mashamba, unaweza kufanya hivi, kwa sababu fursa zinatokea na unaona taifa linaendelea. Lakini mtu anayefundishwa anaishi kwa miujiza. Sema amina. Sasa Mungu akaniambia wakati anapowaita watumishi, anapowaandaa, ghafla wanakataa kuandaliwa, maana wanaona kama aibu. Wanaruka, wanataka wafike nchi ya ahadi. Sasa wanapotaka ufike nchi ya ahadi, elewa ulimwengu wa roho naye nataka uwapotosha. Wanafanyiwa agano kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unafikiri watafanyiwa kwenye agano la mwili wa damu na nyama? Unamjuaje Freemason? Unamjuaje huyu mtu mchawi? Unamjuaje huyu ana roho ya hivi? Unamjua kutoka rohoni. Ikiwa naona agano la Mungu, roho wa Mungu yuko ndani yako, anatembea na wewe kwa agano alilokupa, ndipo utazitambua roho zingine. Otherwise huwezi kuzijua, utakula nao, utakunywa nao, watakuwa, lakini hakuna kitu unaweza ukakielewa. Sema amina kama unanielewa. Sasa wanapokataa, Mungu akaniambia kila mtu nilimuita kama mtumishi wangu. Wote akasema niliwaita watumishi wangu. Lakini walipokataa kutembea kwa maagizo yangu, ndipo shetani akawakamata, akawageuza, akaanza kuwapa mema. Anaweza kuwapa mapepo la utaua. Pepo la utaua anatabiri. Nenda kwa mganga yeyote mwenye ufahamu. Ukienda kwa mganga atakuambia ukweli. Atakuambia. Ndio maana kuna waganga wanaoaminiwa, wana mapepo ya utaua. Anakuambia 1 2 3, lakini hawanaga solution. Wangapi wananielewa kitu nasema? Lakini hawana nini? Hawana majibu ya moja kwa moja. Wameshamchanganya mtu na anayemchanganya ni shetani. Lakini wanaweza kukuambia ukweli.
Angalia yule pepo aliyokuwa kwenye utauwa, anamwambia Paulo, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, kwenye Matendo ya Mitume 16. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai wakihubiri mambo ya wokovu. Alikuwa anasema uongo ni kweli? Anatabiri ukweli. Biblia inasema akafanya hivyo muda. Sasa leo wangapi ambao wamefanya agano na kuzimu wanawatabiria watu? Na anapowatabiria ni ukweli, lakini hawana majibu maalum. Wanafanya miujiza ya mazingaombwe, hawana miujiza maalum. Fuatilia wale wote ambao, ili ujue ishara ya kuzimu ni hii. Angalia wote ambao wanaombea wanaonyeshwa, sio kuna television nyingi ambazo zinaonyesha watumishi wa kweli na kuna wengine watumishi feki. Angalia wale ambao wanawafanyia miujiza. Je, hiyo miujiza inadumu? Kama haidumu, ni ishara ya kwamba hao watu ni wa kuzimu. Ndio maana hawafuatilii hao watu wamefanyiwa miujiza miaka miwili mitatu. Je, wanaendelea na uzima? Wanataka wapya wapya. Saa hiyo hiyo tu, hiyo filamu inafutwa. Na kama ikionyeshwa ni hiyo hiyo tu, ikionyeshwa ni hiyo hiyo tu. Mbona wawafuatilii hao watu waje watoe ushuhuda? Kama alivyosimama haka kamdada hapa ambaye anaonyesha kwamba ni mzima. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Mungu akubariki mami. Miaka 6 alipokuja Mungu akamponya. Na leo namuona ni mshirika mwaminifu. Sasa shetani anachofanya, kuna watu ambao Bwana ananiambia, kuna watu ambao wako hapa wanajua mapenzi ya Mungu, wanajua na neno la Mungu, lakini bado wanaenda kujioverdose. Sikiliza, utaharibu njia zako. Utaharibu na utaharibiwa. Utamwacha Sumbe anadunda. Wangapi wananielewa? Yesu akawaonya wanafunzi wake. Akaambia, jamani, mimi niko na ninyi, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na nani? Huenda walikuwa wanachepuka, wanakimbia na huko. Wanachepuka, wanakimbia na huko. Watu wa namna hiyo ni vizuri, Mungu anataka watubu. Wafanyaje? Watubu. Watengeneze kwa toba na wajitakase. Ndipo nitamke neno la kuwakomboa. Wengine wameunganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Labda hujajua. Wengine napoongea vitu hivi wanang'ang'ana kidini zaidi. Hujajua kitu nachoongea. Maana akili yako ilishaharibiwa, umekaa kidini zaidi. Unaangalia madhehebu zaidi. Mungu alipokuwa anasema jihadharini na chachu Mafarisayo na Masadukayo, alikuwa angalii dini, alikuwa anaangalia maneno yanayotoka kwenye hivyo vinywa vinavyofundisha. Yanatoka kwa nani? Unanielewa kitu nasema? Umeelewa maana yake? Hajasema hivi jihadharini na dini zao, amesema jihadharini na mafundisho yao. Maana yake kuna watu ambao wanaitwa makuhani, watasimama, watafundisha, lakini hayo maneno inamaanisha hayatoki kwa nani? Kwa Mungu. Na kwa kuwa hayatoki kwa Mungu ni spirit, neno ni roho, na kila mbegu huwa inaota. Hasa ukipandiwa neno ambalo Mungu hakulitaka, litaota uharibifu. Na ndiyo maana madhabahu zote ambazo zimeachwa na Roho Mtakatifu zinazaa mauti. Huduma zao zinazaa mauti. Nendo kaone, kila siku ni faraka. Ghafla kundi na katika watu wanafarakana, wanaenda kuanzisha dini nyingine. Sio uongozi wa Mungu. Hiyo ni mazao. Na shetani anazalisha namna hii ili awapate wengi kwenye ulimwengu. Wewe utasema ni mwasi huyu, achana nao, shindwa. Na wao kule watatumia maandiko. Wataenda kana kwamba wameenda na Mungu. Na wakienda, lengo la Mungu ni nini? Nao watapata kundi, wataachilia ile roho. Na wao watakuza lile kundi, lifika mahali litavunjika tena, wataanzisha dini nyingine. Huo ni mtandao wa shetani kutengeneza mauti kwenye watu inayoitwa walokole. Wengine hamnielewi. Soma Wafalme wa Kwanza sura ya 13.
Wafalme wa Kwanza sasa sura ya 13. Uone madhabahu ikiharibika inatengeneza mauti. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa kanisa. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Angalia ule mstari wa kwanza mpaka hapo chini mpaka mstari wa 5. Madhabahu ikiharibika inazaa mauti. Kuzaa mauti maana yake inaua vipawa, inaua huduma. Na ndio maana na watu watasimama kama Sauli mbele yako, ambao hawataki Daudi akue. Wengine watasimama kama Farao mbele yako, hawataki kumuona Yesu anakuwa ndani ya watu. Wanataka kuangamiza tu, ili wao wabaki na vizazi vyao, wabaki na vizazi vyao. Wao ndio makuhani, hawataki mtu mwingine. Hiyo sio roho inayotoka kwa Mungu. Ujue hiyo madhabahu ilishakufa. Madhabahu yoyote, watumishi wote ambao hawalei huduma, hawalei karama na vipawa, sikiliza, ujue madhabahu hiyo ilishaufa. Huduma hiyo ilishauawa na shetani. Kwa hiyo kazi yake nayo, akiona mtu anainuka na kipawa fulani, inauawa. Kwa sababu gani? Utakuja kunipindua. Ndicho maneno aliyomwambia Sauli, alimwambia mtoto wake Jonathan. Anaambia, we Jonathan, unafuatana na huyu mwana wa Yese Daudi, wewe hujui kwamba anaweza akatupindua hapa. Ndipo akawa mwanzo wa kutafuta kumuua. Sasa leo hawauawi kimwili, leo watu wanauawa kiroho ili watawaliwe. Hiyo ni mpango wa shetani. Asikiaye na afahamu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13, tasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Mungu ama neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukiza uvumba. Huyu Yeroboamu sasa amekuwa kama ndio msimamizi wa madhabahu, ndio maana anafukiza uvumba, ni kiongozi wa kiroho. Ni sawa si sawa? Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, asema, madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu, atafukiza uvumba juu yako na mifupa na watu watatekelezwa juu yako. Akatoa ishara saa ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yake yaliyo juu yake yatamwagika. Angalia, anatoa unabii kwenye madhabahu ambaye kuna kuhani anafukiza uvumba. Tunaenda sawa? Maana yake huyu mtu Mungu ameamua kuingilia kwa sababu watu waliokuwa wanafukiza uvumba hapo ilikuwa haiendi sawa. Ndio maana mtu alitumwa kutoka Yuda kwa neno la Mungu. Tunaenda sawa? Kwa nini atumwa kwa neno la Mungu kama madhabahu ilikuwa inaenda sawa? Na akakutwa anafukiza uvumba. Angalia mstari unaofuata, utaelewa tu roho iliyokuwa juu ya huyo kuhani. Tumefika mstari wa 4. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipiga kelele juu ya madhabahu. Alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake, huyo kuhani sasa, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Yuko madhabahuni akanyosha akasema, huyu jamaa anakuja kutoa nabii hapa, eti madhabahu inavunjika. Na kweli madhabahu inavunjika, mkamateni. Aliposema mkamateni, endelea kusoma, mkono wake ulifanyaje? Alikuwa anapingana na Mungu, mkono wake haukurudi, mkono wake ukakauka pale pale. Mungu akaanza kumwadhibu. Maana yake anamuonyesha si kila kuhani anayesimama madhabahuni ana kibali cha Mungu. Asikiaye na aseme amina. Kama angekuwa na kibali cha Mungu, kwa nini mkono kauke? Na alitaka kumkamata nini? Leo katika ulimwengu wa roho anaposema mkamateni, maana yake anakuja mtu ambaye wewe huongozwi na Mungu, unaenda kwenye madhabahu ya Mafarisayo na Masadukayo ambayo kazi yao wanakukamata kipawa chako. Umeingia anakukamata mlango yako ya baraka, anakamata nyota yako, anakamata njia zako. Ghafla ukitoka hapo ni giza tupu. Baadaye unasema hakuna wokovu maana hapa. Ile kuhani akasema mkamateni. Mkono kakauka hapo hapo. Baadaye ndio akajua huyu hapa mimi nimekoseaga. Hapa nimefika, hapa ni kiboko yao. Na mimi nataka nikwambie kama huko umekukamata nyota yako, hapa ni kiboko yao. Yesu anakufungua kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Watu hawajajua madhara ya kujichanganya.
Ni kwa sababu wanaiba zile nguvu zako. Ukisoma hata kitabu cha Zaburi 78 unaweza ukaelewa. Zaburi 78 na kuonyesha tu uone. Umefika Zaburi 78, tasoma ule mstari wa 61. 68 71, 61, sorry, 78 Zaburi mstari wa 61. Kama umefika sema amina. Biblia inasema hivi, akaziacha nguvu zake kutekwa. Hebu sema akaziacha nguvu zake kutekwa, na fahari yake mkononi mwa mtesi. Unapoenda mahali ambapo Mungu hakukusudia, ndio kamwe sipingani na watu kwenda mahali na mahali, lakini kama umeokoka na umemjua Mungu na Roho wa Mungu yuko ndani yako, ni vizuri kama nini kila wakati mwache akuongoze. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema atakuongoza kwenye majani mabichi, atakulaza kwenye mahali ambapo ni sahihi. Lakini unapokwenda bila uongozi wa Mungu, angalia Mungu anasema, unapokwenda sehemu kama hizo, bahati mbaya ukaangukia kwa maagenti yao ambao huwezi kwenda kumkemea. Unapokwenda kwenye madhabahu, umesikia hata ushuhuda wa mtu mwingine hapa. Unapokwenda kwenye madhabahu ya mtu mwingine, alafu unasema nina mamlaka. Sikiliza, yule aliyetawala pale ana mamlaka pia. Ni kama sasa hivi uende tu kwa mganga wa kienyeji, alafu namkuta pale anafanya uganga wake, wewe unaingia unasema naharibu vitu hivi kwa jina la Yesu, atakupiga. Tena unapigwa na mapepo ya kati yanacheka kabisa. Mungu atakwambia nani, kwa idhini ya nani amekwambia uende kuharibu? Nani amekwambia uende kwa mtumishi mwingine kwa ruhusa ya nani? Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Sikiliza, mtu yeyote akija sasa hivi hapa, kanisa hili linatambuliwa na serikali. Ni taasisi iliyosajiliwa na serikali. Mtu yeyote akiingia hapa akaanza kufanya vitu visivyo, unajua tutataarifu ofisi ya polisi na ghafla atakuja kukamatwa. Ataambiwa kwa nini unaingilia kwa utaratibu upi? Ni sawa si sawa? Alafu unaondoka hivyo hivyo katika mamlaka ya kiroho. Wewe unaenda kwa mganga wa kienyeji unasema nafunga hii roho. Nani amekuambia? Kwanza umemfuata kwake. Kama akikufuata kwako kwenye ulimwengu wa roho, mkamate kwenye ulimwengu wa roho, mshughulikie. Mchinje chinje huko. Maana hiyo ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Amekufuata kwenye anga lako. Lakini umfuate kwenye anga lake kimwili, utauawa. Ana uhalali na yeye amefanya agano. Ama unaenda kwenye nyumba za waabudu shetani, unaambiwa kabisa Dar es Salaam zinajulikana, iko hapo, iko hapo, unaenda. Hata Arusha kuna mahali iko. Alafu nasema hapa wako hapa, si twende kwa jina la Yesu, tunafanya mambo, tunaingia, mnaenda pa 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 pa, mnaenda hapo. Watu wana utaratibu wao wa mambo yao, wanasema sasa nawafunga kwa mamlaka, nasambaratisha mapepo. Hakuna atakayelipuka hata mmoja, ila wewe utalipuliwa. Biblia inasema mambo yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40. Mambo yote yafanyike kwa uzuri na kwa maana yake, acha Mungu akuongoze. Mungu akikuongoza liko kusudi. Mungu asipokuongoza utaharibu ile nguvu ya Mungu ndani yako. Wanasema hawa walevi hapa kocha na wahubiri, yani nakwenda, alafu hujamuomba Mungu, hujajipanga, Mungu akwambie nenda au usiende. Wewe unaamua kwenda tu. Sema madam hapa nina jina la Yesu. Sikilizeni nyie walevi, sikilizeni nyie makahaba, sikilizeni nyie majambazi. Niko hapa sasa. Yesu yuko hapa, watakuua. Na hakuna atakayeokoka hata huyu, kwa sababu nani aliyekupeleka? Ndio Mungu anataka tuhubiri injili kila mahali. Nani aliyekupa go ahead kwamba nenda kawahubirie? Na ulipokaa kwenye maombi, Mungu amekuruhusu. Kama hajakuruhusu rafiki, unajitafutia balaa blue. Nafundisha watu wa kiroho kama unanielewa. Kuna tofauti ya kuongozwa na Mungu na kuna tofauti ya kuongozwa na dini. Watu wengi wameangamia, alafu baadaye wanakuja kumrudia Mungu. Mungu, mbona ni kama yule nani aliyekosea, anaitwa Joshua. Joshua ameshinda Yeriko iliyokuwa imezungukwa na ule ukuta, sawa? Alafu anaenda kwenye mji wa Ai, Anashauriana, anasema kwanza ka Ai kenyewe ni kadogo haka. Wakati jiulize swali, mbona wakati ulipotaka kuipiga Yeriko ulimuomba Mungu na Mungu akakupa uongozi, ndipo kaipiga Yeriko? Ule ukuta wakazunguka siku 7 mara moja moja, siku ya 7 wakazunguka mara 7, ule ukuta ukaanguka walipopiga kelele. Ilikuwa kwa uongozi wa nani? Wa Mungu. Alafu leo wanaona Ai ni kajimchi kadogo, wanajadiliana wao. Hiyo ni dini hiyo, wanapanga taratibu zao. Tutapindua bwana, hapa kanisa letu halipo, tutaweka kanisa hapa. Hapa tutapata watu. Maada mvuka Yordani wamepata watu huku, na sisi tutaweka kando yake tutapata. Na kuambia utapigwa. Hawaelewi. Joshua akaondoka kwenda kupiga Ai. Wasomaji wa Biblia mnaelewa, si sawa? Kwenda kuipiga Ai, walipofika kuipiga Ai, Biblia inasema hivi, watu wa Ai walikuwa ni wachache, wakainuka wakawapiga Waisraeli, wakauawa uwaji mkuu. Wakaja wanakimbia waliopona, wenzao wameuawa. Wanafikiri mambo ya Mungu yataenda tu wanavyotaka wao. Waliporudi ndio wanalia. Kwa nini unalia sasa? Mungu akamwambia unalia nini? Anasema watu wa Ai walio. Anambia, mbona hujaomba wakati ulikuwa unakwenda Ai? Mbona hujamshirikisha Mungu kwamba nataka kwenda Ai? Mungu akamwambia sasa nenda, nitakuwa na pamoja na wewe. Wangapi wananielewa? Mwisho wakaenda kwa nguvu zao. Kazi ya Mungu haifanyi na akili ya kibinadamu, rafiki. Mwisho itakuwa ni aibu. Usifikiri watu wanakuonea mema. Watumishi wanajua. Sio kila mtu unayesimama madhabahuni, unapopata kibali, unapoanza kupata kibali, kila mtu anafurahi. Wengine wana uchungu na wewe. Kwa nini huyu amefanikiwa? Kwa nini iwe ni yeye? Kwa nini siwe ni sisi? Wanakuombea kinyume. Sasa kama unaenda kwa Ai bila uongozi wa Mungu, hao yo maneno wanao